Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya azimu ya kuweza kunikaribisha kwenu. Unaishi? Naishi pazuri sana. Basi mimi acha nirudi zangu mtaani. Si unajua Uswahilini kule, si watu wakavunja mlango akaiba bure.
Usinifanyie hivyo bana. Umefika mpaka hapa alafu unashindwa kuingia ndani kweli?
Sasa endapo nikiingia kwa wazazi wake wakarudi inakuwaje?
Mimi nilikwambia wapi?
Sawa hapo, lakini wasiwasi ndo akili. Unajua hapa nilipo moyo wangu jinsi ambavyo unavyopiga hivi, Mungu mwenyewe ndo anajua, na nahofia sisi tukakutwa hapo ujue ikawa noma. Sawa. Kwa hiyo usijali, siku nyingine mimi nitaingia. Kwa leo acha tuishie hapa ndani.
Samuel, twende ndani hata kidogo. Unywe hata maji utie baraka bwana. Usinifanyie hivyo.
Kunywa maji sio shida kuingia ndani. Shida nahofia, yani hapa sina amani ya moyo. Siku nyingine mimi nitaingia mpaka jikoni. Mpaka jikoni nitaingia, tutapika kabisa. Ila kwa leo acha tu tuishie hapa. Sawa. Kuwa na amani.
Hivi nawaza umenipendea nini mimi, nitakufubaza kipato changu cha chini mimi.
Unaelewa? Haya, sawa.
Hivi nawaza umenipendea nini, nitakufubaza mie hali yangu.
Wa bro, hebu subiri kwanza. Wewe ni nani na humu ndani umeingia kama nani? Na umekuja kufanya nini humu ndani? Maana nashangaa from nowhere tu unaingia unatoka, yani sikuelewi.
Habari yako? Unajua salamu ndio kitu muhimu sana. Na hususan sisi wa Tanzania. Utaratibu wetu ni kusalimiana kama tukatujani. Okay. Mimi kipindi naingia hivi na Irene, wao walikuwa wanamwagia maua kule. Lakini sio kigezo cha mimi kushindwa kutoka hapa. Nifungulie mlango mimi niende.
Yaani swali langu nahisi mimi hujalielewa kwa sababu shida ambayo nataka kujua mimi, humu ndani umeingia kufanya nini? Na wewe ni nani? Wewe ni fundi?
Hapana, mimi sio fundi. Ila kuna mtu aliniita nikuja kuzungumza naye. Kwa hiyo tumeshamaliza maongezi, sasa hivi natakiwa nitoke. Alafu nyinyi walinzi au watu mnaokaa magetini, kwani kigezo cha kuwa mlinzi mpaka uwe na roho mbaya? Mbona mnakuwa wakuda nyinyi? Eh? Alafu mtoto wa kiume unajua kama mimi.
Ha. Sasa bro, nadhani hayo ni matusi kwa sababu unavyoniuliza mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo umeniona mimi mwanamke sasa. Kwa sababu hii ni kazi yangu, ni
Sawa, kazi yako, mimi sijabisha kama hii kazi yako. Kama kazi yako nifungulie mimi nitoke.
jukumu langu mimi kujua kila mtu anaingia humu ndani anafuata nini na anakuja kufanya nini.
Kwa hiyo nikwambie nikuja kufuata nini?
Eh. We ni nani kuingia ndani?
Sawa. Sasa huyu bwana kuna demu yule, si ndo mtoto wa bosi wako anaitwa Irene. Umeona? Sasa yule mimi ni mtu wangu wa karibu, ni marafiki. Kwa hiyo sikuja kuzungumza tu. Hapo vipi? Tayari nishamaliza utata. Ushajua nimekuja kufanya nini?
Sema blaza, mimi tu nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine ukiingia humu ndani uwe na taarifa maalum. Sijui unielewa?
Haina shida.
Kwa sababu kama umenikuta mimi namwagilia maua pale, ungenipa hata signal, oa vipi fresh, umeingia bila salamu, lakini uliniona. Leo ulichukulia poa tu, sio?
Fresh, haina shida basi.
Baridi sio choo, hata choo lazima ugonge mlango ndio ingie ndani kujua kuna mtu au hakuna mtu.
Sawa, haina shida. Fungue mlango.
Baridi pita.
Fungue mlango, mlango si bado hujakuja nini? Sasa wewe kukaa tu mlangoni hapa getini ndio unakuwa mkuda hivyo. Je, ungeambiwa hii nyumba yote kwamba ungekuwa unaisimamia wewe, si kila kitu ndani huko ungekuwaje? Haya bwana, fungua.
Nadhani wewe unapiga ngumi zako, alafu ujue kwamba hii ni kazi ya mtu.
Sawa, haina shida.
Eh, vipi bwana wewe?
Sawa.
Wewe siku nyingine ukirudi uwe makini humu ndani.
Wege ni.
Alafu naye wewe Irene, kwa niingiza tu watu ndani from nowhere yani, au sio? Sema baridi. Nitasomea. Bwana sister. Samani kama nitakukosea, lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie. Naona kwa sababu leo mchana kuna kijana nilimuona, yani mtu fulani hivi ambaye sijamuelewa elewa. Na mimi kama jukumu langu mundani kuhakikisha usalama na kila kitu. Sijui nielewa. Na uzuri mimi vijana wa hapa pote na wajua tabia zao, kwa sababu mimi ni mzoefu sana na kazi yangu, na vijana wa hapa wengi wao na wafahamu tabia zao, japokuwa siwajui kwao, lakini tabia zao kiujumla nawajua. Sasa mimi tu labda nikuulize swali, wewe yule kijana ambaye alikuja mchana ni nani? Na ni kwa nini umuingize humu ndani bila kuniambia mimi?
Okay, sawa, labda nikuondoe wasiwasi. Mimi ni mtu mzima na najua nini nafanya. Yule ni rafiki yangu tu na ni mtu mwema tu, wala sio mtu wa ovyo kama unavyofikiria.
Shida sio kwamba mimi labda nakuingilia, hapana. Lakini unajua kwamba humu ndani mimi ni mfanyakazi na ni mlinzi wa getini. Sijui unaelewa? Kwa mfano labda ukatokea labda uharibifu wowote humu ndani, Mimi ndo nitahusika.
Naelewa.
Sio unaelewa? Kwa hiyo sasa wewe katika labda nyendo zako jaribu basi kuwa makini. Usipende kuingiza kila kijana humu ndani. Sawa Irene?
Sawa, nimekuelewa. Nafurahi kuwa uko makini. Tumepata mlinzi makini sana humu ndani. Ila yule ni mtu sahihi na sio wa ovyo kama unavyofikiria. So ila ningekuomba kitu. Sitaki ajue baba na mama kama kuna mtu anakuja humu ndani.
Ah, mimi siwezi nikawaambia. Ndio maana mimi nimekuita wewe hapo nikuelezee, nikwambie kwamba kuwa makini.
Sawa. Kazi njema basi.
Sina, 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 sina.
Rock me, baby.
Hali yangu hali tete, sina kibanda, kazi yoyote, hivi nawaza umenipendea nini mimi? Nitakufubaza kipato changu cha chini mimi, hivi nawaza umenipendea nini? Nitakufubaza mie hali yangu duni. Hivi taweza kukulisha mabaga na mapesa wakati hali yangu mie ngumu, kauka nikuvae. Bado nawaza kwa uzuri ulionao mama, nitawezaje kukutunza akauka nikuvae. Naunga unga, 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 naunga unga. Lefu langu kapuku, naunga unga, ili nipate buku. Ayaya, nywele machukuchuku, losti adimu, hata pombe nikinywa chibuku. Ayaya, unasema unanipenda, unanipenda mie, unataka tuwe wote na unizalie. Sina hata mkoko, natembea kwa ngoko, lefu langu msoto, naunga unga, chakala mbogeto.
Nakusikiza ninge ndani hapo.
Ah, haina haja, mimi nakuja tu hapo nakusikiliza. Si unajua baba yupo, mama, afu babangu mwenyewe mkali, si unajua. Ah, Farida, naona unajali muda kuliko kujijali wewe mwenyewe.
Ndio mie. Lazima nijali muda kwa mtoto akishua.
Ah, najua tu mambo yako. Sasa vipi lakini kuhusu mchakato yetu?
Ule mchakato.
Ombi langu freshi?
Hapa jibu unapata. We. Toka nizaliwe sijawahi kupanda ndonga kama hili.
Amna, chungulia chungulia tu ndani, humu ndo kila kitu nyumbani hapa.
Magari matatu, babangu hata moja hana.
Au sio? Okay, sawa. Unajua ndani mzee yupo na bi mkubwa hapa, kwa hiyo tusipige sana makelele. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa. Unafikiria tena mimi naumwa? Niko poa kabisa.
Au sio? Sasa yeye sometimes unajua unakuwa maruperupe sana yani eh.
Amna bwana, si unajua mimi mtoto Uswahilini tena.
Ndio pigo zako hizo.
Nipoe tena nipigwe.
Ah, vipi hakuna shikwambi huko nyuma maana sijui.
Amna hata mtu bwana. Unaogopa nini?
Kama umekuja peke yako au sio?
Nimekuja peke yangu.
Kwa hiyo sasa vipi?
Lile jibu lako.
Unajua tena.
Jamani. Nikatae mimi nani? Subiri kwanza hapa. Niende nyumbani kufikiria, si nikwambia papa.
Amba kufikiria tena nayo ashapitwa na wakati. Wewe ni mchane tu fresh, mimi nielewa. Ah.
Kwa hivyo nikubalia nini mazingira ya hela au yumbi?
Wewe usiwaze, mimi ndo kila kitu hapa. Hapa si unajua hapa ndo nyumbani nini. Sasa mimi nikose hela, utawala kama hivi ndani ni mkubwa, faza, magari kama yote ndani.
Niambie jamani. Umaskini bye bye. Na mimi Uswahilini nitama sasa hivi.
Ah,
Nikubali jamani.
acha hizo, kubali basi.
Yule Juma atajua mwenyewe. Bwana, mimi nishakubalia hadi hapa. Mwanangu mkunjufu nakupenda pia.